Hao ni watoto wakipata chanjo baada ya uzinduzi uliofanyika kata ya Kwamagome hapa halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga. Na baada ya zoezi hilo, mkuu wa wilaya ambaye alikuwa mgeni rasmi akatoa onyo kwa wananchi ambao wanahusisha chanjo hiyo ya polio na masuala ya ushirikina kama anavyofafanua.
Kina mama, msidanganyike na watu wenye imani potofu, watu wenye malengo mabaya, watu wenye nia mbaya, watu waongo, watu wazushi. Yani usikubali, maana kungekuwa na imani potofu leo hapa nikihesabu watoto waliojitokeza ni wengi mno na mama zao wasingekuja, lakini maadamu wanaelewa umuhimu wa matone haya na chanjo zote, hakika Mungu awabariki. Nimefurahi sana kuwaona wamama nyie.
Kwa upande wake, mganga mkuu halmashauri ya mji wa Handeni Dr. Faisali Saidi akaelezea namna chanjo hiyo itakavyotolewa na idadi ya wananchi.
Tutatoa chanjo kwa watoto wote wa halmashauri ya mji wa Handeni. Sisi kama halmashauri tuna watoto 14,339. Zoezi hili litafanyika nyumba kwa nyumba ili kuhakikisha 100% ya watoto 14,339 wanapata chanjo. Lakini vile vile utaratibu wa kuwafata watu kwenye nyumba zao kuhakikisha kwamba hakuna mtoto tutamkosa kwenye zoezi hili.
Naye mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Handeni Musa Mkombati akawataka wananchi kuhakikisha wanajitokeza kwa kuwapeleka watoto kwenye vituo ambavyo vitafanya shughuli hiyo ili kuweza kurahisisha zoezi la utoaji chanjo.
Niwatoe hofu, mpeleke mwanao akapate chanjo. Chanjo hii akiipata mwanao itakuwa imemkinga dhidi ya polio. Usipompeleka mtoto akapata chanjo, ni wazi kwamba akipata polio anaweza kupooza. Ili kuepuka madhara haya makubwa, wana Kwamagome wenzangu, ni waombe wapelekeni watoto wakapate chanjo ili tuepuke madhara haya makubwa.
Kwa upande wao wananchi nao walikuwa na mawazo haya kuhusiana na chanjo hiyo ya polio.
Nawashauri wazazi wenzangu wawalete watoto kwenye vituo vya chanjo ili wakwepeshwe na ugonjwa wa polio. Madhara yake ni mtoto kuwa mlemavu na kushindwa kutembea.
Ushauri wangu, kuna wanaume wengine labda wanaweza akawa wanaona aibu, lakini mimi siwezi kuona aibu kwa sababu huyu ni mwanangu, nimemzaa mwenyewe. Kwa hiyo mimi nampeleka kliniki kwa sababu ni huduma yake chanjo. Sasa usipompeleka mtoto kwenye chanjo, ina maana bado unajenga tatizo.
Kutoka hapa katika zahanati ya Msaje iliyopo kata Kwamagome, halmashauri ya mji wa Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.